Kwa miguu yake,
Na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza.
na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza, naye alikuwa na pembe 10.
Naye alikuwa na pembe 10. Nikaziangalia sana pembe zake.
Danieli anasema nikaziangalia
Kisha nikaona wanyama wanne wakitoka ardhini. Wa kwanza alikuwa ni simba mwenye mabawa mawili. Wa pili alikuwa ni dubu mwenye mifupa mitatu. Watatu alikuwa ni chui mwenye kuwa na vichwa vinne. Mnyama wa nne alikuwa anatisha sana, alikuwa nazo pembe 10 kichwani mwake.
vizuri. Na unajua nini kilichotokea Babeli? Nimezungumzia mambo matatu. Nilikwambia kuna mambo 10 yaliyoanzia Babeli, lakini mimi nikazungumzia mambo mangapi? Matatu. Nakumbuka la kwanza tulizungumzia nini lililotokea Babeli? Safi, ibada ya sanamu. Ibada ya sanamu haitakiwi kuungwa mkono na watu wa nani? Na watu wa Mungu. Hata tangia zamani ilipoanzishwa ilikataliwa. Akina Shadraka, akina Meshaki, akina Abednego walikataa kabisa utaratibu wa ibada hiyo ya sanamu. Jambo la pili lililotokea Babeli ni lipi unakumbuka? Na utawa. Barikiwe. Kumbe kuna watu wazuri sana wanasikiliza. Utawa maana yake kutumika bila kuoa ama kufanyaje? Biblia inakataza swala hilo. Biblia inataka unapohitaji kuwa mtumishi wa Mungu ili usilaumiwe, uoe ama uolewe. Lakini kutoka Babeli tulikutana na fundisho la kishetani. Mungu wa Wababeli aliyekuwa anaitwa nani? Nani anamkumbuka? Alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwaje? Kumbe na alikuwa na, hebu mmoja mke wa mkubwa hapo mpeni maiki aseme kidogo. Mke wa Bisanda hapo mpeni aseme kidogo kwa maiki. Naona kama vile anatia. Hebu jaribu mama. Jaribu. Mungu wa Wababeli. Ni muhimu kujua hata miungu ya watu wengine.
Aliitwa Scosbenas.
Sikawa zibenazi. Haya, ubarikiwe mama. Hata kusimama tunayo, tumpe hongera jamani. Bisanda mwenyewe unasemaje? Hivyo hivyo. Hebu tuone kama kweli amepatia huyo mama. Kitabu cha Wafalme ya Pili 17:30. Tuone kama atakuwa amekosea yeye mwenyewe atasahihisha hapo kidogo, ili kesho na kesho kutwa asiwahi kukosea. Tuone hapo. Tunashukuru kwa sababu angalau ameenda na lile neno, isipokuwa kuna spelling amezikosea. Alikuwa anasemaje? Inasemaje hapo?
Watu wa Babeli wakafanya
Watu wa Babeli wakafanya Sukoth Benoth Hata ushapo Sukoth Benoth.
Sukoth Benoth kuwa mungu wao.
Mama alikuwa anapitia humo humo, kuna tu spelling tu fulani alikuwa anatuchanganya kidogo. Sasa huyu mungu wa Wababeli Sukoth Benoth alikuwa anatumikiwa na watu ambao hawataki kuoa ama kufanya namna gani? Ukiona mfumo wa kanisa lolote lenye watu kama hao, Wasukuma tunasema shepaga baba, shepaga gwe bipuri lya buche. Yani hama hapo mapema utaangukiwa na tembo aliyekufa. Maana ukiangukiwa na tembo aliyekufa hautawahi kunyanyuka. Maana mfumo huo shetani alichokifanya, alichukua zile mila na tamaduni za wapagani kutoka mwaka wa 539 akaziingiza kwenye Ukristo. Na Ukristo wa namna hiyo huwezi kwenda nao mbinguni. Na ndio maana hawa wanyama wanne wakaletwa kwenye unabii wachunguzwe. Mafundisho yote ya uongo chanzo chake ni hizi falme. Sasa aliyebeba huo upagani kuleta kwenye Ukristo ni huyu hapa jamaa. Leo wamemshusha chini tena.
Huyu hapa jamaa mwenye namba 660 na ngapi? Si huwa mnaisikia hiyo maneno? Hamjawahi kusikia kitu kinachoitwa 666? Hamjawahi? Iko hapa, tutakuja tuzungumze. Huyu ndiye msimamizi wa mafundisho yote ya uongo yaliyoko kwenye dini. Huyu hapa. Na anayemuongoza na yeye ni shetani. Na tulielewa Yesu alisema watatokea makristo wengi wa uongo. Na makristo wa uongo wanatengenezwa na mafundisho yaliyoko nje na neno la nani? La Mungu. Ukiliamini hilo fundisho tayari umekuwa mkristo wa uongo. Tena unasukumiwa sasa ukutani, unaambiwa wewe kama umeamini fundisho loko nje na Biblia umekuwa ni mkristo wa uongo na baba yako, na baba, hebu sema na baba yako. Yohana 8:44 ni nani? Twende hapo, tusisemee mdomo, tuseme na mafungu, ili mtu asije akasema huyu ametukana watu, tukamate huyu. Mafungu ndiyo yaseme. Ukifata fundisho loko nje na Biblia, fundisho la uongo, sasa wewe baba yako sio Mungu tena, ni nani? Yohana 8:44.
Ninyi ni wa baba yenu
Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu Ndizo mnazopenda kuzitenda.
Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo.
Shetani alikuwa ni muuaji tangu mwanzo,
wala hakusimama katika kweli,
wala hakusimama katika kweli,
kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake.
Kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake.
Asemapo uongo, husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo,
asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu shetani ni mwongo na baba wa uongo.
na baba wa huo,
Kwa hiyo kama unaamini kitu kilichoko nje ya Biblia, tafadhali sana kwenye mikutano hii fanya maamuzi ya haraka, achana na maneno ya uongo uongo. Simama na neno la nani? Simama na neno la nani jamani? La Mungu. Sasa hapa tuna Wababeli tulimalizia jambo la tatu jana. Jambo la pili utawa, si ndio? Tumeikubali ama tumeikataa sasa? Si Wakristo tumeikataa. Hakuna cha wewe ukiwa kiongozi oa na uolewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana walipotua Wababeli na ile fundisho kule Israeli, mfalme mmoja aliwatimua akaangusha na nyumba zao, na tulisoma kwa Biblia. Sasa leo wamebebwa tena, hao jamaa wamechomekwa. Hey, shetani hachoki. Shetani ngoya bangike njingi. Nimesema eti? Bisa. Shetani anafanana na mzinzi, si ndio? Huwa hakati tamaa. Ukimkataa huku anapindukia huku. Mara utakuta sasa ameanza kukupatia vizawadi vidogo vidogo ili vikulainishe. Baadaye anakuuliza tena, maana hakati tamaa. Ndio shetani, tabia ya shetani sasa. Alipotimuliwa kule akatulia kidogo, baadaye akaleta hiyo maneno tena, na watu wakaipokea na wakaifanya kuwa sehemu ya mafundisho ya dini. Sasa jambo la tatu, Wababeli tulisema walileta jambo gani? Walileta nini? Walileta nini? Sizungumzia Pasaka. Hivi jana kweli nilizungumzia Pasaka mimi? Hiyo ni habari nyingine. Kama Mungu atatujalia tutaangalia kidogo. Lakini Wababeli walileta sikukuu ya tarehe 25 Disemba. Lakini kwa habari ya Pasaka, msiende mnafikiria kwamba walileta Wababeli. Swala la Pasaka lilianzia tu pale Israeli walipokuwa wanatoka Ramesesi kuja Kanani. Mungu akawaambia wachinje mnyama kondoo. Sio imeelezwa kwenye Kutoka 12 kwamba ni Pasaka. Hata ninyi najua huwa mnakula Pasaka ninyi. Isipokuwa tu kuna ile Pasaka ambayo iliachwa na ile inayoendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana tunaposhiriki Pasaka maana yake ni meza ya nani?
Tunakubali Yesu alikufa na akafufuka. Lakini ile Pasaka inayozungumzwa na Biblia ni ile iliyotajwa katika Yohana 13, wala usisome maana sio somo langu. Yohana 10 na ngapi? Na 3. Ile ya kula mikate isiyotiwa chachu, juisi ya divai, juisi ya dhabibu na kutawazana nini? Miguu. Lakini ile ya kula makondoo na ya maubwabwa ile iliachwa, maana walikuwa wanasherehekea Waisraeli. Sasa Yesu akaja kuwaeleza kwamba yule Pasaka walikuwa wananiwakilisha mimi, Yesu Kristo. Kwa hiyo tuondoke na moja hapo kwamba Wababeli walileta sikukuu ya nini? Ya Christmas. Na tukasema sikukuu ya Christmas sio sikukuu ya watu wanaoenda wapi? Kwa sababu haipo humu. Mambo yote ya watu wanaoenda mbinguni yako kwenye nini? Likikosekana humu, hilo limepandwa na Ibilisi. Waachana nalo. Hata kama linang'aa, hata kama linakupendeza, litakuharibu. Usitegwe kama Eva alivyotegwa tunda lililokuwa linametameta. Na wewe ukategwa Pasaka, Krismasi, halafu ndio ukabaki unashoboka, Yesu amezaliwa, Yesu amezaliwa. Kumbe hata ile tarehe Yesu hajazaliwa. Na nilitoa mtihani nikasema mtu akipata fungu kwa Biblia linalosema ya kwamba Yesu Kristo alizaliwa tarehe 25 Disemba, nitangaza 200,000 na nini jamani? Ukipata ile fungu linalosema wanafunzi wa Yesu walisherehekea kuzaliwa kwa Yesu tarehe 25 Disemba, 200,000 na nini? Nikasema kama utapata fungu kwenye Biblia linalosema Christmas ni sikukuu ya kuzaliwa kwa Yesu, 200,000 na nini? Na nikaongeza nikasema ukipata fungu kwenye Biblia linaloonyesha ya kwamba mama yake na Yesu Mariamu alisherehekea sikukuu ya kuzaliwa kwa Yesu, 200,000 na nini? Jumla ngapi? Kwa sababu haiwezekani eti wewe umezaa mtoto na hujasherehekea, eti majirani ndio wanavaa na nguo mpya, wanatengeneza na ubwabwa, wanamsherehekea mtoto wako, wewe mwenyewe hujawahi. Hiyo ni gani sasa? Kwa hiyo tuone kwanza Mariamu mahali alifanya ili tuseme tunafanya kwa sababu hata mama yake alifanya. Lakini mimi nasema sio sikukuu ya Ukristo. Sasa utawala wa Babeli ulianguka mwaka ule wa 539 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo, akiwa kijana mmoja aliyekuwa anatawala Belshaza. Twende hapo msomaji. Belshaza alikufa, aliangamizwa na watu wake. Naam, alafu enzi ya pili kaingia. Kitabu cha Danieli 5 mafungu mawili ya mwisho. Danieli 5 fungu la 30 na 31. Twende hapo msomaji.
Usiku huo huo Belshaza, mfalme wa Kaldayo akauawa, na Dario Mmedi akaupokea ufalme, na umri wake alikuwa na miaka 62.
Usiku huo huo Belshaza mfalme wa Wakaldayo akauawa, na Dario Medi akaupokea ufalme, naye umri wake ulikuwa miaka 60 na ngapi?
Na mbili.
Mwaka wa 539 Wamedi na Waajemi wakiongozwa na Koreshi pamoja na Dario wa Irani na Iraki waliivizia Babeli. Wababeli walikuwa wamejifungia kwenye ngome ambayo ile ngome ilijengwa kwa kuta za mawe na urefu wake kwenda juu ilikuwa ni futi 80 na upana wake futi 50. Na waliamini ya kwamba hakuna anayeweza kusukuma ukuta huu wa mawe, lakini wakaacha njia peke yake kwenye mto Furati. Na sasa Koreshi akaongoza majeshi yake vizuri, wakachimba mtaro kuyahamisha maji kwenye mto Furati yaende kwenye bahari ya magharibi, yani bahari ya Mediterranean. Na wakasubiri ile siku ya kuzaliwa, siku ya kuzaliwa kwa mfalme Belshaza. Maana walijua hawa Wababeli wana siku ya kuzaliwa kwa mfalme. Waliposubiri walijua ya kwamba Wababeli watakuwa wamelewa. Usiku huo huyu Koreshi pamoja na Dario wakayahamisha maji ya mto Furati, Wakatoboa ule mfereji waliouchimba kupeleka Mediterranean, na maji yakapungua yaliyokuwa yanaingia kwenye ngome za Babeli. Biblia huwa inaripoti ya kwamba mto Furati ukakaushwa ili wafalme watokao katika mawio ya jua wapate kuingia, na Koreshi akapata njia ya kuingia kupitia kwenye mto Furati. Na walinzi wa kuta za Babeli walikuwa wamelewa, wote walikuwa wamelewa. Usiku huo, wakati sikukuu ilikuwa imepamba moto, watu wakubwa wako wanasherekea ndani ya ikulu, majeshi ya wa Irani na Iraki yakawa yameingia ndani ya ngome za Babeli. Na sasa watu walichinjwa kama kuku, mpaka Belshaza mwenyewe. Ukianzia yale mafungu ya juu hatuwezi kuyasoma, maana kuna somo jingine hapo. Waliona kwenye kuta ukuta wa chokaa, wakashangaa, wakaona mkono unaandika maandiko yanayosomeka mene mene tekeli na peresi, na wakaitwa watu wote waweze kuyasoma, wakashindwa. Ndipo Danieli akaja kuyasoma, akamweleza mfalme ya kwamba ufalme wako umekomeshwa, wamepewa Wamedi na Waajemi. Mwaka wa 539 enzi ya kwanza ikapinduliwa na enzi ya pili ikaanza ikiongozwa na Koreshi na Dario. Na sasa utawala wa enzi ya pili ulikuwa ni duru ya ufalme wa Kiarabu. Hawa hapa dubu. Mnyama huyu dubu ni mkali sana, ni mnyama ambaye ni hatari, na katika zama za Biblia aliaminika kuwa ni mnyama mwenye kiu ya kula damu, kumwaga damu. Siku moja Elisha, kama mmesoma vizuri Biblia yenu, Elisha walipoachana na Elia, anarudi nyumbani, amefika kwenye kambi ya wana wa manabii, chuo cha wana wa manabii, wakaanza kumzomea Elisha. Mnajua nywele zake zilikuwa humu pembeni hapa katikati hamna nywele. Wakaanza kumwambia, paa we mwenye upaa, paa we mwenye upaa, paa we mwenye nini. Mzee anaenda, maana walijua Elia ameenda, wanamsindikiza, paa we mwenye upaa, paa lalaka bebe wawanga, paa we mwenye upaa. Mzee akachukizwa, akaona hawa vijana ni watovu wa nidhamu. Lizee likageuka tuli kawalani kidogo. Halafu Biblia inasema dubu wawili wa kike wakashuka kutoka mwituni, dakika sufuri wakaua vijana 42, na dharau zikaishia hapo. Dharau zikafanya namna gani? Zikaishia hapo. Huyu dubu ni mnyama hatari. Unaona, huyu dubu ni ufalme wa Umedi na Wajemi, na sasa kinywani mwake ana mbavu tatu. Hizi mbavu tatu ni majimbo makubwa matatu ambayo baada ya kuitawala dunia aliikuta dunia ina majimbo mangapi kwa wakati huo? Usifikiri ilikuwa inafika mpaka Tanzania. Afrika ilikuwa inajumuishwa na jimbo la Misri peke yake. Yaani ukitaja Misri kwa wakati huo umeitaja Afrika. Jimbo moja, hiyo mbavu moja ilikuwa ni Afrika. Jimbo la pili, ubavu wa pili ilikuwa ni Babeli yenyewe, utawala wa Asia, Asia yote iliwakilishwa na Babeli. Mbavu ya tatu, jimbo la Lydia, Ulaya yote. Huyu jamaa utawala wa Kiarabu ukaitawala dunia yote ya wakati huo, yaani jimbo la Misri, Lydia na Babeli. Ndio unazoziona hizi mbavu tatu. Sasa twende tukaone historia fupi ya kwamba kwani Wamedi na Wajemi walifanya jambo gani baya hata wakaletwa kwa maandiko wachunguzwe, ambalo tunapaswa tujifunze tuepuke. Na bahati mbaya sana, haya mambo yote ya kipagani waliokuwa wanayafanya leo yako kwenye dini kama hujui. Na hayo mambo mahali yalipo ndipo na shetani anapoishi.
Anatumia wanadamu kumpinga Mungu kwa mafundisho yake ya kipagani. Sasa hawa Medi na Wajemi walileta jambo gani duniani hata wakaletwa wachunguzwe? Msomaji, Ezra 6:2. Ezra sura yake ya 6:2. Kuna mambo, kuna jambo. Leo tunajifunza tu jambo moja lililotokea hapa kwa Medi na Wajemi. Tunataka tuchunguze tu jambo moja. Twende hapo msomaji. Na ukisha
Ezra 6 mstari wa pili anasema, Na chuo kimoja kilipatikana huko Akmeta,
anasemaje? Na chuo kimoja kilipatikana huko Akimeza,
katika nyumba ya mfalme,
katika nyumba ya mfalme iliyoko katika wilaya ya Umedi,
iliyo katika wilaya ya Umedi, na ndani yake maneno haya yameandikwa,
na ndani yake maneno haya yakaandikwa Ili yaweze kukumbukwa.
ili yakumbukwe.
Ni maneno gani yaliyoandikwa ili yaweze kukumbukwa kuhusiana na utawala wa Wamedi na Wajemi? Danieli 6:1, twende msomaji. Mambo gani haya yaliandikwa ili yaweze kukumbukwa kuhusiana na utawala wa Wamedi na Wajemi? Na hilo jambo leo tunajifunza jambo moja. Ukishaligundua mahali lilipo, usikawie kung'ang'ania hapo, maana ndiko shetani mahali alipo. Twende msomaji.
Danieli 6:1 Ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120.
Anasemaje? Ikampendeza Dario kuweka juu ya ufalme mawaziri 120.
Wawe juu ya ufalme wote.
Wawe juu ya ufalme wote.
Na juu yao akaweka wakubwa watatu.
Na juu yao Akaweka mawaziri wakubwa watatu.
Na Danieli alikuwa mmoja wao.
Na Danieli Myahudi akawa miongoni mwa wale mawaziri wakubwa wangapi?
Watatu.
Ukielewa vizuri hii historia, hata lile fundisho tutakapogeuza sasa utakuwa rahisi kulielewa. Serikali ya Wamedi na Wajemi, Mfalme Dario aliweka mawaziri 120 na manaibu 120. Mawaziri wakubwa wangapi? Wangapi? Ulishawahi kuona serikali ya mawaziri wakuu watatu? Kumbuka serikali hii, kitendo cha kuwekwa mawaziri wakubwa watatu, ziangalie vizuri hizi mbavu ni ngapi? Mmoja alisimamia sehemu ya Misri, yani Afrika. Mmoja alisimamia sehemu ya Lidia, yani Magharibi. Mwingine alisimamia sehemu ya Asia, yani Babeli. Lakini mfalme akaazimia kumfanya Danieli awe mkubwa sasa wa wale watatu, ili hesabu zote wazilete kwake. Twende msomaji, ili mfalme asipate hasara. Twende msomaji.
Ili maliwali hawa watoe hesabu kwao,
ili mawaziri wengine 120 watoe hesabu kwa mawaziri wale wakubwa watatu, Ili mfalme asipate hasara.
mfalme asipate hasara. Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali.
Myahudi Sasa yule Danieli, unajua Danieli alikuwa ni Mkristo safi, akapata sifa kuliko mawaziri wakubwa wale wote.
Kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake.
Kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake.
Naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote.
Naye mfalme Dario akaazimu sasa amuweke juu ya ufalme namna gani? Yaani asichunge jimbo moja tu, aanzie Misri mpaka Lidia. Wote wakaguliwa na nani? Na Danieli. Twende hapo.
Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu ya kumshtaki Danieli.
Basi mawaziri na maamiri Unajua wale wengine, serikali yote nyingine ukimwondoa Danieli, walikuwa ni watu wala rushwa sana. Na sasa wakagundua huyu jamaa. Kumbuka jambo moja, magereza kwa Wamedi na Wajemi hawa walichimba chini, lock up zilikuwa chini, na wakaletwa simba kutoka porini wakawekwa humo. Ukila rushwa unapelekwa kuliwa na simba. Ukila nini? Ukathibitika, si umekula na unaenda kuliwa. Sasa walijua ya kwamba huyu Myahudi huwa hana mchezo. Kwa kulinda mapato ya serikali hana mchezo. Tutaisha kuliwa na simba. Sasa cha kufanya, tufanye mchakato, tumchomoe mapema, aondoke kabla hajatutambariza, tumalize yeye. Wakaanza kutafuta sababu ya kumshitaki kwa habari ya mambo ya mfalme. Halafu Lakini
Lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa,
hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa sababu Danieli alikuwa sio mwaminifu.
kwa maana alikuwa mwaminifu.
Semeni amina.
Alikuwa mwaminifu.
Alikuwa namna gani?
Mwaminifu.
Alikuwa mwaminifu. Wakatafuta sababu, makosa hakuna. Wakarudi tena kwenye kikao chao cha siri. Ehe.
Wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake.
Wala hatia ndani yake.
Ndipo wale watu wakasema,
Ndipo wale watu wakasema,
hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo
hatutapata sababu ya kumshitaki huyu Danieli
tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake.
tusipopata sababu kwenye mambo ya sheria ya Mungu wake.
Basi wale mawaziri na maamiri
Unajua wale jamaa wakasema, tutafute jambo kwenye zile amri 10. Tutengeneze hoja kwenye amri ngapi?
10.
Maana Wayahudi walipewa na Mungu zile amri ngapi? Watufundishe sisi watu wengine. Sasa wale wajamaa wakasema, tusipopata sababu kwenye mambo ya sheria ya Mungu wake, hatutamweza huyu mtu. Sasa wakaangalia, wakagundua kwamba huyu Danieli, yani tuchukue tu ile sheria namba 1, amri ya kwanza. Amri ya kwanza inasemaje? Amri ya kwanza huwa inasema nini? Usiwe na miungu mingine ila mimi. Walijua Danieli ana Mungu mungapi? Anaishi wapi? Sasa wakaamua ile sheria kutengeneza Mungu mwingine ili wailazimishe dunia yote ya wakati huo impigie magoti huyo Mungu wa kutengenezwa. Maana walijua Danieli hawezi kwenda kupiga magoti mbele ya Mungu wa kutengenezwa. Haya, wakafanya nini? Sikia hapo. Tuendelee msomaji.
Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake.
Ndipo wale watu wakasema, ehe, alafu
Basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme,
basi wale mawaziri na manaibu wakakusanyika mbele ya mfalme, wakamwambia hivi, Mfalme Dario, kwanza Dario wewe uishi milele.
wakamwambia hivi, Mfalme Dario, uishi milele. Mawaziri wote wa ufalme
Mawaziri wote wa ufalme na manaibu na maamiri na madiwani na mariwali,
na manaibu na maamiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme
tumekubaliana na kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku
na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote
ya kwamba mtu yoyote atakayeomba maombi kwa Mungu awaye yoyote au kwa mtu yeyote
au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30
katika muda wa mwezi mungapi?
30
Muda wa mwezi mungapi? Unajua hata ile kusema tu mwezi wa siku 28 nalo ni kosa. Hata ile kusema mwezi wa siku 29 ni kosa. Hata kusema mwezi wa siku 31 ni kosa. Aliyeleta hiyo maneno ndio huyu hapa. Huyu mwenye mdomo na macho huyu. Maana Biblia huwa inatambua mwezi una siku 30. Sasa ndipo wakaamua kwamba tuunde Mungu wa siku ngapi jamani?
30.
Wa kuabudiwa siku 30. Wakamwambia Dario kwamba kwanza wewe uishi milele mfalme. Tumekubaliana kwamba kwa muda wa siku 30 ni wewe peke yako utakayekuwa unaungamiwa na kuombwa na kutolewa sadaka, sio mtu mwingine wala sio Mungu mwingine. Hiyo unasemaje Dario? Tuendelee msomaji, haraka.
Ila kwako wewe mfalme atatupa katika tundu la simba.
Kama mtu akijichanganya akaenda kuomba Mungu mwingine atatupwa kwenye tundu la nini?
La simba.
La simba. He?
Sasa mfalme, piga marufuku, ukatie sahihi maandiko haya
Sasa wewe mfalme, piga marufuku, ukatie saini, yani huu mswada ukausaini, weka kidole, yasibadilike,
yasibadilike, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi
kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi isivyoweza kubadilika.
isivyoweza kubadilika. Basi mfalme Dario akayatia sahihi maandiko yale
Basi mfalme Dario akayatia saini maandiko yale na ile marufuku.
na ile marufuku. Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi,
Hata Danieli, unajua Danieli hakuwepo pale kwenye ile jopo la waongo lile. Mfalme Dario alijua kwa vile Danieli ni waziri mkuu na hao wamekubaliana serikali nzima, sasa aliyekuwa kwenye baraza la mawaziri ni nani kama sio Danieli? Alijua kwamba amekubaliana, ndio maana akasaini ule mswada. Maana Dario alikuwa anamheshimu sana yule Danieli kwa sababu alijua ni mtu mwaminifu atakayenichungia mali za serikali. Sasa alipoweka saini, wale wa Mbeya Wakaenda wakamwambia Danieli, sasa si wewe tunakuona unamuomba Mungu sijui anaishi mbinguni. Sasa jaribu sasa. Imetangazwa marufuku. Hakuna kuomba Mungu mwingine. Ukitaka kuomba nenda kapiga magoti kwa Dario. Ukijichanganya kwenye tundu la nini? Sasa wajakutana na Myahudi aliyeiva kiroho. Yaani ameiva kabisa kwa Mungu, ambaye yuko tayari kwa lolote. Ukimpinga juu ya swala la Mungu wake, yuko tayari kufa wewe ama yeye. Hayuko tayari kusalimu amri. Sikia Danieli akafanyaje? Msomaji, twende msomaji.
Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi,
Hata Danieli alipojua ya kwamba yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake,
akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu.
na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kuikabili Yerusalemu.
Akapiga magoti mara tatu kila siku,
Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu mbinguni
akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo.
kama alivyo. Ni jamaa halikutishwa, kumbe huyu jamaa hakutishwa, akaendelea tuna utaratibu wake kama kawaida. Alafu
Basi watu hao wakakusanyika pamoja,
wale watu wakakusanyika sasa pamoja,
wakamwona Danieli akiomba dua
wakamwona Danieli akiomba maombi na kusihi mbele za Mungu wa mbinguni.
na kusihi mbele za Mungu wake. Ndipo wakakaribia wakasema mbele ya mfalme katika habari ya ile marufuku ya mfalme,
Ndipo wakakaribia sasa, wakasema mbele ya mfalme, mbele juu ya ile marufuku ya mfalme, je,
je, hukutia sahihi ile marufuku
hukutia saini ile marufuku
ya kwamba kila mtu atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote
ya kwamba kila mtu atakayeomba maombi kwa Mungu yoyote au kwa mtu awaye yoyote katika muda wa mwezi mmoja, isipokuwa kwako tu we mfalme, atatupwa katika tundu la simba?
au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30, ila kwako e mfalme atatupwa katika tundu la simba? Mfalme akajibu akasema, neno hili ni kweli, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Wajemi isiyoweza kubadilika.
Mfalme akajibu akasema, neno hili ni kweli. Kama mfalme mwenyewe akasema, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Wajemi isiyoweza kubadilika.
Basi wakajibu wakasema mbele ya mfalme, yule Danieli aliye mmoja wa wana wa wale waliohamishwa wa Yuda
Basi sasa wakamjibu, wakamwambia mfalme Dario, yule Danieli aliye mmoja wa wana waliohamishwa kutoka Yuda
hakujali wewe e mfalme,
hakukujali wewe mfalme.
wala ile marufuku uliyoitia sahihi,
Yaani wanamchongea mwenzao, hakujali wewe mfalme, hata ile marufuku uliyoitia saini hakuijali, bali
bali aomba dua mara tatu kila siku.
yeye anasali tu mara tatu kila siku.
Basi mfalme aliposikia maneno haya alikasirika sana,
Mfalme aliposikia hiyo maneno alikasirika mno, akakaza moyo wake ili amuokoe Danieli.
akakaza moyo wake ili kumponya Danieli, akajitaabisha kumwokoa
Akajaribu kutumia mamlaka yake kumwokoa hata jua lilipozama.
hata jua likachwa. Ndipo wale watu wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme.
Unajua Dario alipogundua ile njama, ndipo aligundua kumbe hao watu ni wajinga kabisa, ni wakola, wanataka waue Danieli, wao wanaibia serikali. Kumbe walitengeneza linjama la kunifanya mimi niwe Mungu wa kupigiwa magoti, halafu kumbe wanataka kuua mtu. Akajaribu kumwokoa Danieli. Alipokasirika, yale majamaa yakarudi nyumbani kuambia wake zao kwamba hebu tupikieni kwanza chakula, tunataka tupambane na mfalme huyu, tengenezeni wakina mama chakula. Na wakina mama nao walivyo wakaanza kutengenezea waume zao chakula. Hawajui ya kwamba kile wanachokitengeneza mbeleni kitakuja kiwageukie. Wakawapikia wanaume zao chakula, wakala wakashiba vizuri sana. Jioni jua linaelekea kuzama, serikali yote ikaja kwa mfalme ikamwambia, sasa sikiliza mfalme, hapa tumekuja mazima, serikali yote imeasi. Usipokubali tunachotaka basi hatutakutambua. Hebu fikiria, mawaziri wote, madiwani wote, mahakimu wote, wakubwa wote wamegeuka. Hivi ni uwaulize swali, Rais Samia si yuko pale anaendesha serikali? Wakuu wa wilaya wamgeuke, wakuu wa mikoa wamgeuke, wakurugenzi wageuke, mahakimu wageuke, polisi wageuke, waziri wageuke, wamwambie fanya hivi, atakataa? Hao wanamwambia fanya hivi, atakataa? Maana hata kuwatumbua atamtumbua abaki na nani? Polisi yote, jeshi yote.
Ilibidi Dario akubaliane. Hebu endelea.
Ndipo wale watu wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia mfalme, "Ee mfalme, ujue ya kuwa ni sheria ya Wamedi na Wajemi, lisibadilike neno lolote lililo marufuku, wala amri yoyote iliyowekwa na mfalme."
Wakafanya nini? Ehe. Isiyo? Ehe. Ehe.
Basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli, wakamtupa katika tundu la simba.
Basi mfalme akatoa amri, wakamleta Danieli, wakamtupa kwenye lile tundu la simba.
Mfalme akanena akamwambia Danieli,
Sasa mfalme akanena akamwambia
Mungu wako unayemtumikia daima,
Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya.
yeye atakuponya. Likaletwa jiwe, likawekwa mdomoni mwa lile tundu,
Likaletwa jiwe, likawekwa mdomoni mwa lile tundu,
naye mfalme akalitia muhuri kwa muhuri yake mwenyewe
naye mfalme akalitia kwa muhuri yake mwenyewe
na kwa muhuri ya wakuu wake, lisibadilike neno lolote katika habari za Danieli.
na kwa muhuri ya wakuu wake, lisibadilike neno lolote kwa habari ya Danieli.
Kisha mfalme akaenda nyumbani kwake.
Sasa hebu tulia kwenye hilo fungu, utakuja urudi. Nataka niwaulize, niwape fungu moja alafu niwaulize kama mnafikiria vizuri. Ezekiel 14:14. 14:14 Ezekiel. Hili fungu, mafungu haya tuyasome alafu niwaulize swali. Twende hapo. Na Danieli yuko kwenye tundu la nini? Na mfalme amesema, Danieli, Mungu unayemtumikia yeye ndiye amebaki kukuokoa. Mimi nimeshindwa. Sasa soma Ezekiel 14:14.
Basi wewe mwanadamu, tabiri ukapiga makofi.
Basi we mwanadamu, tabiri. Unasoma kitabu gani? Unasoma nini?
Kumradhi. Ezekiel 14:14 anasema, wajapokuwa watu hawa watatu,
Semaje? Anasema wajapokuwa watu hawa watatu, Nuhu na Danieli na Ayubu, kuwamo ndani yake,
Nuhu na Danieli na Ayubu, kuwamo ndani yake, wangejiokoa nafsi zao wenyewe tu
watajiokoa nafsi zao wenyewe tu kwa haki yao, asema Bwana.
kwa haki yao, asema Bwana Mungu.
Twende mbele.
Nikipitisha wanyama wabaya ndani ya nchi,
Anasema nikipitisha wanyama wabaya ndani ya nchi,
wakaiharibu hata ikawa ukiwa, mtu awaye yote asiweze kupita ndani yake kwa sababu ya wanyama hao.
wakaiharibu nchi hata ikabaki tupu, mtu awaye yoyote asiweze kupita ndani yake kwa sababu ya wanyama hao.
Wajapokuwamo watu hawa watatu ndani yake,
Wajapokuwepo hawa watu watatu ndani yake, yaani Nuhu, Ayubu na Danieli, kama mimi Bwana Mungu niishivyo, asema Bwana Mungu,
kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, hawataokoa wana wala binti,
hawataokoa wana wala binti,
wao wenyewe tu wataokoka,
isipokuwa wao wenyewe wataokoka.
bali nchi ile itakuwa ukiwa.
Swali ni hili, Danieli yuko kwenye tundu la nini?
La simba.
Kwa ahadi ya mafungu hayo tuliyoyasoma yale mawili, unafikiri Danieli ataliwa na simba?
Hapana.
Eh? Unadhani ataliwa na simba? Maana Mungu alisema kuna miamba mingapi? Ayubu, Danieli na Nuhu, na wote wana historia zao. Kuna mmoja aliambiwa kujenga kanisa yeye mwenyewe na familia yake kwa muda wa miaka 120, akatumia gharama zake zote mpaka mali zikaisha, na anajenga kanisa. Kitu ambacho wewe ukiambiwa ujenge tu hata kanisa ka watu watano utaanza kulalamika. Na ndio maana Mungu anasema japo kuwepo Nuhu, mtu mwenye imani. Twende hapo sasa kwenye Danieli, turudi kwenye Danieli. Tayari Danieli ametupwa kwenye tundu la simba, na mfalme sasa ameweka na muhuri na ameondoka kwenda nyumbani kwake. Ni Danieli sura yake ya 6. Tumerudi. Twende hapo. Msomaji. Msomaji umepotea, si nikwambia tutarudi hapo. Danieli sura yake ya 6. Daniel.
Kisha mfalme akaenda nyumbani kwake, akakesha usiku kucha, akafunga, na vinanda havikuletwa mbele yake,
Kisha mfalme akaenda nyumbani kwake, akakesha usiku kucha, akafunga. Yaani Mwarabu akaamua kufunga ili Myahudi aokolewe.
na usingizi wake ukampaa.
Na usingizi wake ukafanya nini? Ukampaa. Alafu
Asubuhi mfalme akaondoka mapema,
asubuhi mfalme akaondoka mapema kabisa,
akaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba.
akaenda kwa haraka mpaka kwenye tundu la simba.
Naye alipolikaribia lile tundu,
Naye alipolikaribia lile tundu, akamulilia Danieli kwa sauti ya huzuni.
akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Danieli mtumishi wa Mungu aliye hai,
Mfalme akanena, akamweleza Danieli, wewe Danieli mtumishi wa Mungu aliye hai, je,
je, Mungu wako unayemtumikia daima
Mungu wako unayemtumikia daima
aweza kukuponya na simba hawa?
ameweza kukuponya na hawa simba?
Ndipo Danieli akamwambia mfalme,
Danieli akajibu mapigo ndani ya kaburi lililo na simba.
mfalme Uishi milele.
Wewe mfalme uishi milele.
Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafumba makano ya simba,
Mungu wangu amemtuma malaika wake, ameyakamata makanwa ya simba, hawakunizuru,
nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia.
kwa kuwa mbele zake mimi nilionekana sina hatia.
Tena mbele yako ee mfalme sikukosa neno.
Na tena hata mbele yako wewe mfalme sikukukosa neno.
Basi mfalme akafurahi sana,
Mfalme Dario akafurahi mno, akaagiza mtoeni Danieli kwenye ile tundu.
akaamuru amtoe Danieli katika lile tundu. Ndipo Danieli akatolewa katika lile tundu, wala dhara lolote alikuonekana mwilini mwake, kwa sababu alikuwa anamtumainia Mungu wake.
Danieli akatolewa kwenye lile tundu, wala madhara yoyote hayakuonekana juu ya mwili wake, kwa sababu alikuwa anamtumainia Mungu wake.
Mfalme akaamuru.
Sasa sikiliza, mfalme akawaambia wale wote waliomshitaki Danieli kwamba jamani, huyu mtu ni mtu wa nani jamani? Maana hata simba wamekosa kuwa na njaa kwake, wamebaki kuwa marafiki. Ninyi mnashitaki mpaka watu wa Mungu. Yale majamaa kwa vile yamejawa na kiburi na jeuri na ushetani, yakasema kwamba hawa simba hawakuwa na njaa sawa sawa. Mfalme akasema mnasemaje ninyi? Hawakuwa na njaa. Akaamuru sasa polisi na wanajeshi, kamateni mawaziri wote 120, kamateni na wasaidizi wao, leteni na wake zao na vitoto vyao, kizazi cha wachongezi chote kiletwe hapa. Wote wakatupwa kwenye tundu la simba. Na Biblia inasema walipotupwa wote hao kwenye tundu la simba, kila mmoja aliyefika kule chini alikuwa amevunjika kichwa, mwingine mgongo, mwingine utumbo wazi, maana simba waliowashambulia hakuna aliyefika akiwa salama kule. Tule tutoto tuchanga tulikuwa tulimeacha mali simba kanapitiliza kwenda tumboni kutulia. Ndivyo Biblia ilivyosema pale, na wewe utaimalizia. Sasa ngoja nikwambie issue ya kutoka kwa Wamedi na Wajemi. Kutoka kwa Wamedi na Wajemi, Shetani alituma ujumbe duniani ulio kinyume na ujumbe wa malaika wa kwanza, kwa sababu Wamedi na Wajemi walimfanya mwanadamu kuwa Mungu. Walitaka kuondoa ubwana wa Yesu ili ubwana wa Yesu na heshima yake ipelekwe kwa mwanadamu. Walimfanya Dario awe Mungu wa siku ngapi? Apigiwe nini? Ndicho shetani alichokikusudia. Na hawakuishia hapo tu. Mwanzoni mwa ufalme wa Medi na Wajemi walimfanya Dario. Mwishoni mwa ufalme wa Medi na Wajemi wakamchukua jamaa mmoja anaitwa Hamani. Esta 1 fungu la kwanza mpaka la 3. Hamani wakamfanya na yeye awe Mungu wa kupigiwa magoti. Twende hapo. Twende hapo msomaji haraka.
Zamani za Ahasuero.
Zamani za Ahasuero.
Naye huyo Ahasuero alimiliki kutoka bara Hindi mpaka Kushi,
Na huyo Ahasuero alimiliki toka bara Hindi mpaka Kushi,
juu ya majimbo 127.
Juu ya majimbo 127.
Siku zile mfalme Ahasuero alipoketi katika kiti cha enzi,
Siku zile Ahasuero alipoketi kwenye kiti cha enzi cha ufalme wake, huko Shushani ngomeni,
cha ufalme wake, huko Shushani ngomeni, mwaka wa tatu wa kumiliki kwake,
mwaka wa tatu wa kumiliki kwake,
ikawa aliwafanyia karamu maakida wake wote,
ikawa akawafanyia karamu maakida wake wote, na majumbe wake, wakuu wa Umedi na Uajemi, watu wenye cheo, na maakida wa jimbo, wakihudhuria mbele zake,
na majumbe wake, wakuu wa Uajemi na Umedi, watu wenye cheo, na maakida wa jimbo, wakihudhuria mbele zake, akaonyesha utajiri wa ufalme wake mtukufu.
Hata uishie hapo. Mfalme Ahasuero alifanya kitu gani kingine? Sura ya 3 Esta, hiyo sura ya 3 fungu la kwanza na kuendelea. Twende hapo haraka msomaji.
Baada ya hayo mfalme Ahasuero alimwongezea cheo Hamani bin Hamedata.
Baada ya hayo mfalme Ahasuero alimwongezea cheo Hamani Hamadasa Mwagagi, akampandisha,
Mwagagi, akampandisha, akamwekea kiti chake juu ya maakida wote waliokuwa hapo pamoja naye,
akamwekea kiti chake juu ya makida wote waliokuwa pamoja naye, nao watumishi wote wa mfalme walioketi mlangoni pa mfalme wakainama na kumsujudia Hamani,
nao watumishi wote wa mfalme walioketi mlangoni pa mfalme wakainama na kumsujudia Hamani, maana ndivyo alivyoamuru mfalme kwa habari zake.
Maana ndivyo alivyoamuru mfalme kwa habari zake.
Bali Mordekai hakuinama
Bali Mordekai Kuinama wala kumsujudia.
wala kumsujudia. Basi watumishi wa mfalme walioketi mlangoni pa mfalme
Basi watumishi wa mfalme walioketi langoni pa mfalme wakamweleza Mordekai,
wakamwambia Mordekai, mbona wewe waihalifu amri ya mfalme?
mbona wewe unahalifu amri ya mfalme?
Ikawa waliposema naye kila siku asiwasikilize.
Ikawa aliposema naye kila siku asiwasikilize, wakamweleza Hamani
Wakamwarifu Hamani ili kuona kama mambo yake Mordekai atasimama,
ili kuona kwamba mambo ya Mordekai yataendelea.
maana alikuwa amewaambia ya kuwa yeye ni Myahudi.
Maana alikuwa amewaambia Mordekai kwamba mimi ni Myahudi.
Hata Hamani alipoona ya kwamba Mordekai hainami wala kumsujudia,
Hata Hamani alipoona kwamba Mordekai hawezi kuinama na kumsujudia, alikasirika sana.
alighadhabika sana, akaona si shani kumtia mikononi Mordekai peke yake.
Hata uishie hapo, akataka muue. Mnajua kilichompata Hamani, si ndio? Badala ya kumuua Mordekai, yeye ndiye alifanya namna gani? Wale waliomshitaki Danieli, badala ya Danieli kuliwa na simba, wao ndio waliliwa na namna gani? Sasa ujue maneno hiyo, ukifatafata watu wa Mungu, ukidhani na wewe ni mapito yako bwana, usipojipanga matata yatakufuata. Sasa tunachojifunza ni hiki. Danieli walitaka wamuue kwa kuliwa na simba kwa sababu amekataa kumpigia magoti nani? Mfalme, si ndio? Mordekai alikasirikiwa na Hamani kwa sababu amekataa kumsujudia nani? Hamani, si ndio? Kwani kusujudia inamaanisha nini? Zaburi 95 fungu la 6. Kusujudu inamaanisha nini? Zaburi 95 fungu la 6. Zaburi 95 kusujudia ina maana gani?
Njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
Njooni tuabudu, tusujudu. Kumbe hawa watu walikataa kupigia magoti wanadamu kwa sababu wito wa Biblia unatueleza ya kwamba anayetakiwa kupigiwa magoti ni yule aliyeumba mbingu na nini? Ni yule aliyeumba mbingu na nini? Sasa unaenda unapigia magoti binadamu aliyezaliwa akafungwa na nepi, halafu wewe unapigia yeye magoti, unamuungamia, unamuungamia binadamu. Fundisho kutoka kwa Wamedi na Waajemi. Shetani alituma ujumbe duniani ulio kinyume na ujumbe wa malaika wa kwanza. Funuo 14:7. Kwani ujumbe wa malaika wa kwanza unasemaje? Ujumbe wa malaika wa kwanza ambao ulitaka kuharibiwa na mwovu Ibilisi kwa kutumia mamlaka ya Wamedi na Waajemi, lakini walikuwepo watu wa Mungu, Danieli na Mordekai, wakasimama wakasema, hapana, haiwezekani mwanadamu kupigiwa magoti, maana hajaumba chochote. Twende msomaji.
Akasema kwa sauti kuu,
Malaika akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi
Mpigieni magoti aliyeumba mbingu na nchi na bahari na chemichemi za nani jamani?
na bahari na chemchemi za maji.
Wito wa Mungu kwa wanadamu wote wa kila taifa na lugha na jamaa na makabila ni kumpigia magoti Mungu aliyeumba mbingu na nchi, kwa sababu anastahili. Yeye anastahili kupigiwa magoti. Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Unalima ardhi, amekuweka kwenye hii dunia, anakuletea maji, anakupa chakula, anakupa na maisha. Huyu anastahili. Anakupa uhai, anakulinda, amekuumba vizuri, akakuwekea tu macho hapa mbele na kamdomo kauviringe. Wengine wamewekewa meno, kama kuna wanyama fulani meno yako hivi, wengine midomo iko hapa kama ya punda. Je, kama Mungu angekuwekea mdomo kama wa punda, ndugu yangu, ingekuwa namna gani? Halafu akakuwekea macho ya pembeni humu, ingekuwaje? Au mdomo tu angeuweka hapa juu ya kichwa. Wewe unahitaji umpigie Mungu magoti, anastahili. Hata hivyo tu alivyokuumba anastahili. Kuna viumbe wengine kama akina nyau wanakula panya. Ungeumbwa kama nyau, si ungekuwa unakula panya wewe? Wenzio wameumbwa wanakula na ubwabwa, wanakula kaugali kamepikwa. Kuna maviumbe yanakula hata vile ambavyo havijapikwa. Wewe Mungu akakuheshimisha Bwana, akakuweka kuwa mwanadamu. Na ndiyo maana wale watu wanaojua Mungu wa kweli hawawezi kupigia magoti wanadamu.
Hata Biblia na Korani zinatoa wito. Hebu msomaji hapa, chukua hiyo maneno haraka sana. Chukua tupate mawaidha kidogo hata kwenye msahafu tusikilize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema nini.
Na meno ya chuma na miguu ya chuma,
Anaeleza nini yeye? Chukua hiyo Korani, nenda sura ya 45. 45 aya yake ya 28.
pembe ndogo.
Halafu uende pia Wafilipi 2:10. Twende hapo msomaji kwa haraka. Ninazo dakika chache. Tunahitaji kujua ya kwamba Wamedi na Wajemi walilenga kuondoa ubwana wa Yesu mwenyewe, utakatifu wa Mungu, na kupeleka kwa wanadamu. Eti wanadamu wao wanapigwa magoti kama wamefanya mbingu na nchi, wakati hata wao kaburi linawangoja. Halafu unaenda kwa binadamu unasema nakuungamia we mtu wangu na Mungu wangu, kwa magoti kabisa. Kingwa na duhu. Yaani jamaa tunampigia magoti mpaka unaungama. Yeye dhambi zake ataenda akaungame kwa nani? Anajifanya yeye ni Mungu kamili. Tena ameketi jamaa kwa kiti, halafu ameweka na ukuta na kuangalia kwenye katobo kidogo. Unaenda wewe mwenyewe na akili zako unapiga magoti, unaanza kutubu dhambi zako kwa binadamu. Eti nilifanya hiki, nikaenda hapa, nikafanya hiki, nikafanya. Tena wale jamaa kule kwetu walishageuka sasa kuwa waganga ama wachawi kabisa. Maana hata wachawi walienda wakatubu dhambi. Wakaambiwa walete dawa zote za uchawi ili sasa wamwagiwe maji ya baraka. Wakaleta dawa zote za uchawi, zote zikaletwa. Halafu wakaulizwa, hili kuna walogaji watu, nafanya hivi, nafanya hivi. Na hii kumbe jamaa anaandika madawa yote bila hata kuyateketeza, unayaacha hapo. Halafu unaenda unatubu kwake. Hiyo ilikataliwa nani? Na watu wanaojua Mungu wa mbinguni. Soma hiyo. Anasemaje? Tunastahili kupiga magoti sio kwa binadamu, lakini ni kwa Mungu aliyeumba mbingu na ardhi. Twende hapo msomaji.
45:18.
45:28.
28 anasema, na ufalme wa mbingu na ardhi ni wa Allah.
Anasemaje? 45:28. Unasoma? Soma 29 sasa. Sura ya 20, aya ya 29. Soma hiyo.
Na utawaona kila taifa akipiga magoti,
Na utauona kila umma ama kila taifa limepiga magoti.
kila taifa litaitwa kwenye kitabu,
Kila taifa litaitwa kwenye kitabu. Watapiga magoti na kuitwa hukumuni, siku ya hukumu. Sasa wanatakiwa mataifa wapige magoti kwa nani? Wafilipi 2:10. Mtume anasema utaona kila taifa limepiga nini? Magoti. Na wataitwa kwenye kitabu cha hukumu. Sasa watapiga magoti mbele za nani? Wafilipi 2:10. Anasema nini? Twende msomi.
ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe.
Ili kwa jina la Yesu. Jamani semeni amina.
Amina.
Ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe.
La vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi.
La vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, kila goti. Unapotaka kuungama, ungama mbele za Mungu wako. Piga magoti, ungame kwa jina la Yesu, samehewe. Maana Yesu anasema kwa vile nimekufa pale msalabani, nimepigwa sana mijeredi, nikiwapigania ninyi, ombeni kwa jina langu mtaokolewa. Sasa ndio maana anasema kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, sio kwa jina la kingi au la mtakatifu fulani. Maana Biblia inasema wanadamu wote waliozaliwa na wanawake wamejawa na makosa. Hakuna mwanadamu aliyezaliwa toka tumboni mpaka amezeeka hajakosea. Mhubiri 7:20 hayupo. Hata kile kitendo tu cha kukaa kwenye kiti eti wenzio wewe wanakuja wanakuabudu wanakupigia magoti ni kosa kubwa, tena ni dhambi ya kukufuru, maana unajifanya wewe ni Mungu na wakati wewe ni mwanadamu. Twende hapo msomaji. Mhubiri 7:20.
Bila shaka hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani
Bila shaka hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani ambaye anafanya mema siku zote asifanye na dhambi.
ambaye afanya mema asifanye dhambi.
Hakuna. Sasa huyu anayepigiwa magoti na kuungamiwa, hebu tuulize kidogo, kwa nini Yesu apigiwe magoti? Kwani Yesu ni nani? Kwa nini Biblia itisha apigiwe magoti? Kwani Yesu ni nani? Yohana 1. Yohana 1 fungu la kwanza mpaka la tatu. Kimbia msomaji. Yohana 1 fungu la kwanza mpaka la tatu. Kwani Yesu ni nani?
Yesu ni nani hata tumpigie magoti sisi? Soma hiyo.
Hapo
Hapo mwanzo kulikuwako na neno,
neno alikuwako kwa Mungu,
naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa nani?
naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Hebu sikiliza, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa nani?
Kwa Mungu.
Naye neno alikuwa nani?
Mungu.
Fungu la 3 anasemaje?
Vyote vilifanyika kwa huyo,
Vyote vilifanyika kwa huyo,
wala pasipo yeye chochote kilichofanyika.
hakikufanyika chochote. Haya, fungu la 14. Huyo neno ni nani? Maana hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, na huyo neno alikuwa Mungu, na vyote alivifanya yeye. Haya, fungu la 14.
Naye neno alifanyika mwili,
Naye neno alifanyika mwili, akakaa kwetu,
akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake,
nasi tukauona utukufu wake.
utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Ehe, amejaa nini? Sasa huyo neno umeshamfahamu ni nani? Ni nani?
Yesu.
Ni Yesu. Kwa lugha nyingine tumeambiwa huyo neno alikuwa Mungu. Alipoona tu huku mambo yameharibika, ikabidi ajigeuza awe kama binadamu aje azaliwe. Mbinu za uokozi ili aje atuokoe. Kwa maana kama angekuja alivyo hakuna ambaye angemsogelea, maana tumeambiwa yeye ni sawa na moto ulao. Ilibidi aufunike ule utukufu kwenye ubinadamu ili atufikie. Na ndio maana Biblia inatuambia hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, na vyote vilifanyika kwa huyo, na pasipo yeye kisingefanyika chochote. Na tukaambiwa huyo neno alifanyika mwili, akaja akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee, amejaa neema na kweli, atokaye kwa nani? Kwa Baba. Sisi tunaoamini Biblia tunaamini Mungu ni mmoja, ila mwenye nafsi ngapi? Yohana ya kwanza. Yohana kwanza 5 fungu lake la 7. Fungu lake la 7 anasemaje? Yohana ya kwanza 5 fungu lake la 7 anasema nini?
Naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, Na watatu hawa ni umoja.
Soma fungu la 8. Kwa maana wako watatu wanaoshuhudia mbinguni, Baba, Baba na Neno na Roho Mtakatifu. Na watatu hawa ni kitu kingapi?
Mmoja.
Ni kitu kimoja. Ukisema Yesu sio Mungu, basi hakuna Mungu tena. Ukisema Roho Mtakatifu sio Mungu, basi umekosa Mungu. Yaani hiyo ni injini moja inayoweza kugawanyika kiutendaji. Inayoweza kugawanyika kiutendaji, lakini naingia kwenye mashauri ya pamoja. Sasa neno ni Yesu mwenyewe, si ndio jamani? Hebu tupate maelezo kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qurani sura yake ya 3 aya 46. Sikiliza. Anasema nini? Yeye mtume anamsema neno ni nani? Mtume anamsema neno ni nani? Sura yake ya 3 46, msomaji. Twende haraka na dakika chache msomaji. Twende haraka.
Sura ya 3 na mstari aya ya 43.
46, aya ya 46, sura yake ya 3. Anasema nini?
Kumbukeni.
Kumbukeni waliposema malaika, wewe Mariam,
ewe Mariam, bila shaka Allah anakupa habari njema za neno litokalo kwake.
Si tunajua kabisa kwamba Mariam ndiye alimzaa Yesu, si ndio? Anasema mtume, kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariam, bila shaka Allah anakupa habari ya neno litokalo. Hebu rudia hiyo aya.
Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariam, bila shaka Allah anakupa habari njema za neno litokalo kwake.
Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariam, Allah anakupa habari njema za neno litokalo kwake.
Jina lake Masihi.
Jina lake huyo neno ni Masihi.
Isa mwana wa Mariam.
Isa mwana wa Mariam.
Mwenye heshima katika dunia na akhera.
Unapotaja Isa maana yake ni Yesu. Isa mwana wa nani? Mwenye heshima katika dunia na ahera. Yaani Yesu ana heshima mbinguni na wapi? Mathayo 28:18. Huyo ni mtume. Sikiliza Yesu mwenyewe anavyojisema. Hapa mtume anasema, kumbukeni waliposema malaika, bila shaka ewe Mariam, bila shaka Allah anakupa habari njema za neno litokalo kwake. Jina lake huyo neno ni Masihi, yani Mwokozi. Maana ya Masihi ni mpakwa mafuta, Mwokozi. Yesu mwana wa Mariamu, mwenye heshima mbinguni na duniani.
Yaani mbinguni na ahera. Mbinguni na duniani. Sikiza maneno ya Yesu mwenyewe anasemaje? Mathayo 28:18 anasema nini? Mathayo 28:18 anasemaje?
Maandiko yanasema,
nimepewa.
Yesu akaja kwao akasema, akawaambia Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Akawaambia nini? Sasa hata mtume anasema mwenye mamlaka na heshima mbinguni na duniani ni nani? Ni Yesu au ni Isa mwana wa Mariamu, mwenye heshima mbinguni na duniani. Sasa ndiyo maana Biblia inaitisha wito kwamba kila goti kwa jina la Yesu lifanywe namna gani? Lipigwe. Tito 2:13 msomi. Kwa jina la Yesu. Sasa hawa jamaa wanataka sisi tuwapigie magoti na tuwaungamie. Wameumba nini sasa? Wameumba hata kitu gani? Twende hapo msomaji.
Tukilitazamia tumaini lenye baraka.
Tukilitazamia tumaini lenye baraka
na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu.
Na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu.
Mungu mkuu.
Mungu namna gani?
Mungu mkuu Na Mwokozi wetu.
Na nani? Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Na ndio maana Biblia inasema kwa jina la Yesu kila goti lifanywe namna gani? Maana ni Mungu namna gani? Mkuu, sio ka Mungu kadogo. Ni Mungu mkuu. Ni Mungu namna gani? Sasa Wamedi na Wajemi wakatengeneza watu wachukue nafasi ya Mungu. Unajua kumpigia mtu magoti ni ishara ya heshima ya hali ya juu sana, si ndio? Kama hujui sasa, kupiga magoti ni ishara ya unyenyekevu wa kiwango cha juu. Inaonyesha heshima ya kwamba umejishusha kwa kiwango cha juu mbele yake aliye na uwezo mkubwa kushinda wewe, mbele yake aliye na mamlaka ya kukufanya chochote, mbele yake aliye na uwezo wa kukufinyanga ama kukufumua. Sasa unajishusha na kuungama na kuomba msamaha na kutubu kwa kiwango cha hali ya juu ukihitaji msaada wake. Sasa heshima hiyo tunaambiwa mwenye nayo ni mungapi? Anaishi wapi? Mwenye nayo ni mungapi? Sasa hapa lililetwa hilo fundisho, na ndio maana Danieli alikataa kupigia magoti binadamu, akakubali bora kaliwe na nini. Sasa leo wanadamu wanapigia magoti wanadamu wenzao. Wewe umesoma Biblia gani? Fundisho hilo liko kinyume na mafundisho ya Biblia. Ukiona mfumo wa kiimani watu wanaenda kwa magoti wanawapigia binadamu wenzao na kusema na kuungamia wewe mtu wangu na Mungu wangu. Shepaga babo gugweru ipuriria buche. Yani ondoka hapo mapema, utaangukiwa na tembo aliyekufa. Maana shetani kajificha hapo. Shetani anataka asujudiwe kwa kupitia wanadamu. Yeye si unajua kwamba Eva alipokuwa anadanganywa shetani alikuwa amejificha kwenye nini? Kwenye nini? Kama shetani anaweza kuingia kwa nyoka aliye mkali, halafu akaingia akamtumia kwa kudanganya wewe mwanadamu. Wewe mwanadamu uliye mpole na upole wako kwanza hata huna sumu, shetani anashindwa kukuingilia ili aweze kudanganya wengine. Anajua? Kwa sababu shetani ajenda yake iliyomfanya afukuzwe mbinguni, alitaka asujudiwe au anaungamiwa. Na hata alipokuja hapa duniani, Mathayo 4 fungu la 8, alimfuata Yesu kule mlimani. Kishetani kikamwambiaje Yesu eti? Sikiliza anasema nini? Kikamwambiaje? Kishetani kikamwambiaje? Mathayo sura yake ya 4 fungu la 8.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno.
Akamwonyesha miliki zote za ulimwengu.
Akamwonyesha miliki zote za ulimwengu Na fahari yake.
Na fahari yake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukiniangukia kunisujudia.
Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka na kunisujudia.
Ndipo Yesu alipomwambia,
Ndipo Yesu alipomwambia, toka hapa shetani, imeandikwa, msujudie, mpigie magoti Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake,
Halafu na wewe unaenda kutoa heshima ya hali ya juu kwa binadamu, wakati Yesu amekuokoa anataka umpigie yeye magoti. Shetani alipomjaribu Yesu, Yesu likakataa. Wewe mfuasi wa Yesu unamuita Yesu kila wakati. Na ndio maana Yesu anasema wengi siku ile wataniambia Bwana Bwana, tulikuwa tunafanya maneno kwa jina lako, lakini atatimua wao. Atawaambia si mlikuwa mnapigia magoti binadamu, mkamwabudu shetani bila kujua. Sasa hizi habari, hebu soma Wakolosai 1:26. Hizi zilikuwa ni siri zilizofichwa tangu zamani. Sasa Yesu alisema kabla mlango wa rehema hujafungwa, watu wahubiriwe hizi siri waelewe, wale walionaswa kule kwa shetani wakimbia watoke hapa. Maana Yesu anasema nao kondoo wengine wasio wa zizi hili, nao imenipasa kuwaita, wakisikia sauti yangu watakuja. Kisha kutakuwa na kundi moja na mchungaji mngapi? Hata usidanganyike eti mbinguni kila mtu anaenda na dini yake, hiyo sahau. Na usidanganywe na mtu. Yesu anasema kama we ni kondoo, hata kama uko kwenye mazizi huko, ulipotea huko, ukiuelewa ukweli, kuja. Muungane, liwe kundi ngapi? Mchungaji mngapi? Wewe kama Yesu atakosea achukue hapa eti duniani kila mtu na dini yake, kule mbinguni kutakuwaje wakati tunakaa kwenye jengo moja? Hapa duniani tu hapatoshi. Huyu anamuona huyu imani yake ni mbovu, huyu anamuona huyu imani yake ni mbovu. Sasa ni vizuri kufata kile Biblia inachosema. Ukigundua kwamba ulifuata fundisho lililoko nje na Biblia, shepaga wingeho. Hivi ninyi mtajua lini Kisukuma jamani? Yaani ukigundua kwamba uko kwenye imani ambayo haiungi mkono Biblia, imeshaunga mkono mafundisho ya kipagani, kimbia haraka utoke hapo. Tena Biblia inasema tena uhame mchana. Twende msomaji. Asema nini?
Wakolosai 1 na 26.
26. Siri ile iliyofichwa tangu zamani. Soma kahongo.
Siri ile iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake.
Bwana Yesu asifiwe. Hizi siri zilifichwa. Hata mimi zamani nilikuwa naenda hapo kupigia mimi magoti, mtu napigia yeye, amekaa ndani ya nyumba, amevaa nguo nyeupe safi sana, amekaa kwa kiti, alafu mimi nafika kwa unyenyekevu na heshima zote na kutetemeka. Napiga magoti hapo, natubu dhambi zako zote, unaeleza kwa mtu. Nimezini mara ngapi? Nimeshuhudia uongo mara ngapi? Yaani unamweleza mtu ambaye hata hajapigwa mjeredi hata mungapi, ambaye hakuvikwa hata taji ya miba, hata ile tu ya kusokotwa tu na watoto hajawahi kuionja, ambaye hata hakupigwa misumari hapa kwa mkono hajawahi, hata ule mwiba tu kugongelewa na watoto hajawahi kuonja. Leo yeye anajifanya kuwa ni Mungu na anabanwa na haja, anaenda kuchimba dawa, halafu wewe unapigia magoti yeye. Bagosha. Hiyo ni gani sasa? Tatizo lako ni nini? Una mapungufu ya Roho Mtakatifu ama hujui Biblia? Sasa elewa kile Mungu anachosema, simama hapo. Mbona akina Danieli waliposimama na huo ukweli, nani aliwafanya nini? Si hata wale waliojaribu kuwabuguzi wao ndio walikufa. Mordekai akamwambia, jamani, mimi ni Myahudi. Amri ya Mungu inasema usiwe na miungu mingine. Siwezi kupiga magoti mbele ya binadamu. Wakasema sasa tutaliambia li jamaa tuone mambo yako. Mwambieni. Walipomwambia Hamani akaona sasa hapa nimedharauliwa, akatengeneza mpango wa kuua Wayahudi wote, lakini yeye mwenyewe ndiye kesho yake kauawa. Na majamaa aliyo ya target kwa hiyo kuyaua akayaacha yanadunda. Sasa wacha tumalizie hapa. Swala la kupiga magoti na kuungama ni hoja ya heshima inayomwendea mungapi? Na anaitwa nani? Mungu peke yake. Hata malaika, ngoja nikwambie, hata malaika Ufunuo 19:10. Nikupe visa vya kibiblia. Malaika mwenyewe ambaye ni mtakatifu kushinda wewe na mimi alipigiwa magoti na mwanafunzi mmoja wa Yesu. Malaika akakataa. Akamwambia, simama. Unanipigia mimi magoti? Malaika mwenyewe yule ambaye hawezi kusema uongo, hawezi kuiba, hawezi hata kuzini, hawezi hata kudanganya. Halafu leo unaenda kupigia magoti kajamaa, halafu hapa pembeni kama ukicheki vizuri, sema tu ni kwa sababu tulikuwa tunapiga magoti kameweka uzio hapa wa ukuta, ila kuna katobo anakuchungulia eti ya kwamba Mungu huwa tunatubu yeye, anatuona ila sisi hatumuoni. Ndio maana kamejiwekea ukuta, kana tobo hapa, kana kuangalia hapo, kana kuangalia kajamaa, ila wewe hukaoni. Unaungama, kanajifanya kenyewe ni kaungu na unatubu dhambi. Twende hapo msomaji.
Nami nikaanguka mbele ya miguu yake.
Nami nikaanguka mbele ya miguu yake Ili nimsujudie.
ili nimsujudie. Akaniambia, angalia, usifanye hivi.
Yohana akaambiwa, angalia, Angalia usifanye hivi.
Mimi ni mjoli wako.
Mimi ni mjoli wako.
Na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu.
Na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu.
Msujudie Mungu.
Msujudie Mungu.
Kwa maana ushuhuda wa Yesu Ndiyo roho ya unabii.
ndiyo roho ya unabii. Yaani hata malaika anazuia asipigiwe nini? Anawaambia wanadamu, msinipigie mimi magoti. Anayestahili kupigiwa magoti ni Mungu peke yake. Ila mnasikia hiyo maneno watu wa Kasulu. Matendo ya Mitume, wanafunzi wa Yesu. Sikia. Petro anapigiwa magoti na mtu fulani. Matendo ya Mitume 10:25-26. Ana mwanafunzi kabisa yule original kutoka kwa nani? Sisi ni wanafunzi tu tulioitwa na tunaendelea kuitana, si ndio? Lakini yule aliyeitwa kabisa na Yesu kwamba wewe njoo hapo unifuate. Original kabisa. Petro, sikia hiyo maneno.
Petro alipokuwa akiingia,
Petro alipokuwa anaingia, Kornelio akatoka ili amlaki.
Kornelio akatoka mlaki. Akamwangukia miguu.
Kornelio akamwangukia Petro miguuni.
Akamsujudia.
Akampigia magoti.
Lakini Petro akamwinua.
Lakini Petro akamwinua.
Akasema, simama, mimi nami ni mwanadamu.
akamwambia, simama, Mimi nami ni nani?
Ni mwanadamu.
Sasa mwanafunzi wa Yesu anakataa kupigiwa magoti. Anatambua mimi ni binadamu. Malaika anakataa. Wewe unapata wapi ujasiri wa kupigiwa magoti na kuungamiwa kama shetani hayuko ndani sasa? Na unaichukua heshima ya Mungu kabisa kwa kiburi na jeuri. Bagosha. Tunapaswa tukishagundua hiyo maneno tumwangalie Yesu, tusisujudie kiumbe. Wanadamu ni viumbe. Warumi 1:25, usiwasujudie hata kama ni mzungu, hata kama ni Mwarabu, hata kama ni Mwafrika, amevaa kanzu, amevaa koti, hasitahili kuungamiwa. Maana hata yeye anangojewa siku ya hukumu. Anangojewa. Na hizo dhambi za kuwafanya wanadamu kuwa mateka wa kuungamia zinamngoja. Twende hapo msomaji.
Kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo.
Kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo.
Wakakisujudia kiumbe.
Wakakisujudia kiumbe.
Na kukiabudu badala ya muumba.
Na kukiabudu badala ya muumba
anayehimidiwa milele.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Walibadili kweli ya Mungu hao kwa uongo. Wakasujudia kiumbe na kukiabudu badala ya muumba anayestahili kuhimidiwa milele na milele. Fundisho hili liko kwenye ulimwengu wa Kikristo leo. Tembea uone, wapo Wakristo wanaopigia magoti wanadamu na kuwaungamia. Hata mimi nilikuwa mhanga wa hao. Kumbe tunafanya kitu ambacho hata hatujui. Wewe tunaenda tunaenda kuungama. Ungama kwa Mungu. Yeye Mungu anasema njoo tuhojiane, niambie mambo yako. Isaya 43. Tena hapo Isaya 43:25. Kimbia haraka msomaji. Mungu anaitisha njoo tuhojiane, eleza mambo yako. Isaya 43 anza na fungu la 25 na kuendelea. Kimbia.
Mimi nami.
Yesu anasema mimi na mimi
ndimi niyafutaye makosa yako.
Mimi na mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu.
Wala sitazikumbuka dhambi zako.
Wala sitazikumbuka dhambi zako.
Unikumbushe.
Yesu anasema unikumbushe.
Na tuhojiane.
Nieleze, tuhojiane dhambi zako. Ongea na mimi moja kwa moja.
Eleza mambo yako.
Eleza mambo yako.
Upate kupewa haki yako.
Upate kupewa haki yako. Hata uishie hapo. Zungumza na Yesu mwenyewe kwamba nimekutenda dhambi, nimevunja amri zako. Mwambie. Nenda kajifungia hata chumbani kwako, mulilie, piga magoti, au nenda kanisani kwako, piga magoti. Popote pale ulipo anakuona na anakusikia. Anasema mimi na mimi nilikufa msalabani kwa ajili yako. Njoo, njoo tuhojiane. Eleza dhambi zako, niambie mambo yako. Niambie, tuhojiane, nitakusamehe. Ndivyo anavyosema yeye. Acha kwenda kwa wanadamu kuwapa heshima ya Mungu. Tunapaswa kusimama na neno la Mungu. Neno la Mungu limevurugwa kuliko unavyofikiri. Wanadamu wamejiitisha kama waungu na kujipea na heshima yake Mungu mwenyewe. Sasa wewe unayetaka kwenda mbinguni, simama na neno la Bwana. Na kama ukigundua uko kwenye ile njia iliyopotea, nyumba iliyoasi, Biblia inasema, tumalizie tuna fungu hili sasa, tumalize na mafungu haya ya mwishoni mwishoni. Kitabu cha Ezekiel 12 fungu lake la 2 hadi la 4. Tumalizie mafungu haya. Ukigundua uko kwenye nyumba iliyoasi, inaitisha watu wapigie wanadamu magoti, Biblia inasema nini? Ezekiel 14 anza na fungu la 2 na kuendelea.
Mwanadamu, wewe unakaa kati ya nyumba iliyoasi.
Mwanadamu, Kama uko kwenye mfumo wa imani za kupigiana magoti wanadamu, ni nyumba iliyoasi.
Watu ambao wana macho ya kuona,
Watu ambao wako na macho ya kuona lakini hawaoni.
ila hawaoni, Wana masikio ya kusikia, ila hawasikii,
Wana masikio ya kusikia ila hata ukiwaambia hawasikii.
Kwa maana ni nyumba iliyoasi.
Kwa maana ni nyumba iliyoasi.
Basi mwanadamu, funga tayari vyombo kwa uhamisho.
Funga tayari vyombo kwa uhamisho.
Ukahame wakati wa mchana.
Hama wakati wa mchana.
Mbele ya macho yao.
Mbele ya macho yao.
Nawe utahama toka mahali pako hapa.
Hama kutoka mahali pako kwenda mahali hapa. Sasa ishi hapo. Sasa wakikuuliza unahama kwenda wapi? Waambie ninahama kwenda kwa Yesu. Maana kitabu cha Yohana 17 fungu la 3 inasema hivi, ngoja ninukuu. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Waambie ninahama kwenda kwa Yesu, maana ndiye ako na uzima wa nini? Wa milele. Kumjua Yesu ni kupata uzima wa milele. Nataka nikualike jioni ya leo rafiki yangu, ikiwa utakuwa tayari kumpatia Mungu wako heshima yako na utukufu wako, badala ya kupeleka kwa wanadamu, hata kama angekuwa ni baba yako, mama yako, huwezi kumpigia magoti na kumuungamia. Anayestahili heshima hiyo ni nani? Wangapi jioni ya leo wanaosema kwamba kwa vile Mungu uliniumba kwa sura yako na kwa mfano wako, heshima yangu nitairudisha kwako, sitapeleka kwa wanadamu tena. Hebu nipungie mkono. Kama ni ombi lako, simama pamoja nami. Kama ni ombi lako kumpa Mungu heshima yake. Na sijajua kama umeelewa sawasawa hili fundisho lililotoka kwa Wamedi na watu gani? Shetani alilenga kuondoa ubwana wa nani? Wa Yesu. Sasa wewe tulia hapo hapo. Achana na mambo ya kuwapelekea wanadamu, maana Wakristo wenzako waaminifu walikataa hayo maneno ya rejareja. Wakatupwa kwenye matundu ya simba, wamekubali. Wakaahidiwa kuuawa, wamekubali. Lakini Mungu aliwaokoa. Na hata mitume walikataa kupigiwa magoti. Malaika mwenyewe alikataa. Kumbe sisi wote tunapaswa kupeleka heshima zetu kwa Mungu aliyetuumba. Na ametuahidi uzima wa milele ni kumjua Yesu mwenyewe. Bwana awabariki sana. Pastor, nikukaribishe kwa ajili ya ombi maalum kwa watu wako hawa, Watu wa Mungu, kesho jioni tena tutakutana hapa, na kesho ninakwenda kwa haraka. Ninatamani tuzipunguze punguze hizi albamu. Angalau hapa tumejifunza somo moja, ingawaje kulikuwa na mambo mengi yaliyoandikwa hapa ili yaweze kukumbukwa. Lakini kwa sababu tumebakiza wiki moja mbele, na hapa tayari tu tuna picha tatu, bado kuna picha utitiri huku na huku bado, inabidi twende kwa haraka sana, maana kitovu cha mafundisho yetu kiko kwa huyu, kama unaangalia vizuri hapa, na kwa huyu mama. Ukielewa kilichoko hapa, ukaelewa na hapa, na ukaamua kuishi kulingana na maelezo yaliyoko kwenye hizi picha, kupotea itakuwa ni ngumu. Lakini ukachagua kuishi tofauti na maelezo yaliyoko hapa, basi jionee mashaka wewe mwenyewe kwamba je, mbinguni nitaenda? Pastor, karibu kwa ajili ya ombi.
Basi tufumbe macho tuweze kuomba. Baba wa mbinguni, jina lako litukuzwe milele na milele. Jina lako lihimidiwe milele na milele, kwa sababu wewe ndio Mungu, Mungu muumbaji, nasi ni viumbe vyako. Tena tumesimama tukionyesha heshima, utukufu, kwa sababu wewe ndiye ambaye unastahili. Jioni ya leo jina lako litukuzwe sana. Neno lako limesikika katika masikio yetu, likieleza ukweli wa neno lako, nasi tunakiri wazi ya kwamba tumesikia. Tunaomba Roho wako Mtakatifu aweze kukaza maarifa haya ndani ya mioyo yetu, ili ukweli huu uweze kuwa ukweli wa manufaa kwa ajili ya maisha yetu ya sasa na maisha ya baadaye. Asante Baba, kwa sababu unatamani sisi tuweze kuokolewa. Unatamani mtu mmoja aliyeko mbali aweze kuokolewa. Unatamani mtu mmoja ambaye anasikiliza ujumbe hizi aweze kuokolewa. Baba wa mbinguni, ninaomba jioni ya leo uweze kufanya jambo muhimu kwa ajili ya mtu mmoja kuelewa ukweli huu. Ninatambua ya kwamba shetani angali hai akipambana na kupigana na watakatifu wako. Baba wa mbinguni, jioni hii ninaomba uwezo wako ushuke wa kila mmoja wetu, ili ukweli huu uweze kuwa na matokeo chanya na uweze kumpatia mtu uwezo wa kufanya maamuzi kwa ajili ya maisha yake. Asante Mwokozi kwa sababu unatupenda. Asante Baba kwa sababu unatujali. Ninaomba kwa ajili ya afya za watoto wako hawa. Baba wa mbinguni, katika mahubiri haya kila mmoja aweze kuguswa na mkono wako uponyaji. Ninaomba kwa ajili ya mtu mmoja ambaye anapambana na changamoto za kiuchumi katika mikutano hii, hata yoyote aliyoko mbali anayesikia sauti hizi. Baba wa mbinguni, ninaomba mkono wako usimwache. Ninaomba kwa ajili ya mtu mmoja ambaye anapitia uzoefu mgumu maishani, yawezekana katika swala la kifamilia. Baba wa mbinguni, ninaomba katika mikutano hii sauti yako inayosikika katika mikutano hii iweze kuleta faraja katika maisha ya kila mmoja wetu. Asante Baba kwa sababu wewe ni mwaminifu. Umeendelea kumtumia mtumishi wako kila siku katika juma hili. Baba wa mbinguni, endelea kumpatia afya njema, endelea kumbariki, endelea kumpatia njozi, ili neno lako liweze kusikika katika ubora uliokusudia. Ninaomba tunapoingia katika masaa matakatifu ya Sabato yako kwa mujibu wa Biblia, baraka zako ziendelee kutamalaki na kila mmoja wetu. Eneo hili Ninaendelea kuliweka wakfu katika mikono yako, nikiomba ya kwamba kila mmoja anayegusa eneo hili asitoke bure, bali atoke amesikia mguso wako. Asante Jehova kwa sababu unatupenda. Asante Baba kwa sababu hautatuacha. Hata hivyo ninakushukuru sana kwa sababu umeendelea kuleta amani katika mikutano hii. Ninaendelea kuiombea serikali ya maeneo haya, ninaendelea kuombea serikali ya wilaya hii, hata serikali ya nchi hii. Kila mmoja endelea kumbariki ili ukweli wa neno lako uendelee kusikika katika maeneo yote. Asante kwa sababu utatupatia nafasi nyingine ya kesho kama masaa haya ya kuendelea kusikia ukweli wa neno lako. Mbariki, bariki kutano hili, ndivyo ambavyo ninaomba katika jina la Yesu. Amen.
Kisha nikaona wanyama wanne wakitoka baharini. Wa kwanza alikuwa ni simba mwenye mabawa mawili. Wa pili alikuwa ni dubu mwenye mifupa mitatu. Watatu alikuwa ni chui mwenye kuwa na vichwa vinne. Mnyama wa nne alikuwa anatisha sana. Alikuwa nazo pembe 10 kichwani mwake. Alikuwa na meno ya chuma na miguu ya chuma. Pembe ndogo ilizuka kati ya zile 10. Pembe ndogo iliyozuka ilikuwa na sura ya binadamu. Pembe ndogo iliyozuka ilikuwa na macho ya kuona tu. Pembe ndogo ndiyo ilinena maneno ya kukufuru Mungu. Pembe ndogo haikuwa na masikio ya kusikia chochote. Pembe ndogo ndiyo ilibadilisha amri. Pembe ndogo ndiyo ilibadilisha ibada. Toka kuabudu Jumamosi kwenda Jumapili. Pembe ndogo ndiyo ilibadilisha nyakati. Mnyama wa kwanza alikuwa simba, ni utawala wa Babeli. Mnyama wa pili alikuwa dubu, ni Umedi na Uajemi. Mnyama wa tatu alikuwa chui, utawala wa Uyunani. Mnyama wa nne mwenye kutisha ni utawala wa Warumi. Ibada ya sanamu ilianza kule Babeli. Kuabudu sanamu kulianza tangu Babeli. Kanisa la Kirumi kiunabii ndilo Babeli. Babeli. Neno hili Babeli maana yake ni machafuko. Babeli, kanisa hili tokeni kwake, hukeni kwa shetani. Babeli, kanisa hili hata shetani amejificha humo.
Msishiriki kabisa dhambi zake. Ibada takatifu ilikuwa siku ya saba. Kanisa la Kirumi ndilo liliibadilisha toka kuabudu siku ya saba Jumamosi kwenda kuabudu siku ya kwanza Jumapili. Babeli kanisa hili, tokeni kwake, hukeni kwa shetani. Babeli kanisa hili, hata shetani amejificha humo. Babeli hata na mafundisho yake ni ya kupotosha watu. Babeli tokeni kwake, msishiriki kabisa dhambi zake. Ibada takatifu ilikuwa siku ya saba. Kanisa la Kirumi ndilo liliibadilisha toka kuabudu siku ya saba Jumamosi kwenda kuabudu siku ya kwanza Jumapili. Babeli kanisa hili, tokeni kwake, hukeni kwa shetani. Babeli kanisa hili, hata shetani amejificha humo. Babeli hata na mafundisho yake ni ya kupotosha watu. Babeli tokeni kwake, msishiriki kabisa dhambi zake. Alikuwa ni dubu mwenye mifupa mitatu. Watatu alikuwa ni chui mwenye kuwa na vichwa vinne.